Nchi yetu inapita katika kipindi kigumu na chenye machungu na maumivu makubwa, hasa tunaposhuhudia raia wakikatishwa uhai wao wakati wakiwa katika kupania haki zao za msingi za kisiasa. Usiku wa tarehe 26 Novemba kuamkia siku ya uchaguzi, yaani tarehe 27 Novemba, waliuawa watu wawili, mmoja kule Tunduma na mwingine Manyoni. Na tarehe 27 Novemba, siku ya uchaguzi yenyewe, ameuawa mtu mmoja maeneo ya Dar es Salaam. Kanisa Katoliki na Jimbo Kuu la Dar es Salaam tunasikitishwa sana na vitendo hivi vya kutoa uhai wa hawa wapendwa wetu. Tunalaani kwa uwezo wote mauaji haya na mengine yoyote yale yanayowagusa raia wa nchi hii. Tunayalaani kwa sababu yanakusudiwa na wauaji. Tukumbuke kuwa Mungu muumba ndiye peke yake mwenye mamlaka na uhai, ndiye anayemiliki uhai wa wanadamu wote. Hapa duniani hakuna yeyote aliye na haki ya kuondoa uhai wa mwingine. Nasi wa Tanzania tunapaswa kutambua kwamba hatuna mamlaka ya kuchezea uhai. Wajibu wetu ni kutetea, kulinda na kutunza uhai wa kila mwanadamu. Tunaonya jamii ya Watanzania kuacha tabia hiyo mbaya ambayo imeanza kujitokeza kwa kasi. Hatuoni wenye kusimamia sheria na usalama wakilinda uhai wa raia. Hatuwaoni wakilaani na kuonya. Tabia hii ya kuchukulia mauaji ya wanasiasa na raia kama jambo la kawaida ni tendo lenye kupelekea kujengeka kwa tabia ya kupoteza na kuzembea katika kutunza uhai na haki ya mwanadamu kuishi. Hili tunalikuta bayana katika ibara ya 14 ya katiba ya nchi yetu. Wapo waliokabidhiwa jukumu la kulinda ibara hii na kuitekeleza. Tunapoona mauaji haya yakiongezeka, tunajiuliza maswali mengi juu ya uwajibikaji wa serikali kwa wananchi waliowachagua na kuwakabidhi madaraka. Mwanzoni mwa mwezi wa Novemba kule Iringa na Bukoba waliuawa pia wanasiasa wawili. Najiuliza, Tanzania tunaelekea wapi kwa kujenga tabia hii? Kitendo cha mauaji ya wanasiasa na raia kinapaswa kulaaniwa na kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Hakuna yeyote mwenye mamlaka ya kumuua mwenzake. Kutekeleza ama kudai haki za kisiasa ni haki ya kila raia, na hilo likifanyika wakati wa uchaguzi, huo uchaguzi wa serikali za mitaa au uchaguzi wa serikali kuu, sio jambo la kuvunja sheria. Kwa hiyo tusihalalishe mauaji kwa sababu ya vuguvugu au harakati za kisiasa zinazoendelea. Serikali inalo jukumu la kuonyesha kuzingatiwa uweledi katika hali tuliyo nayo.
Watu wasijisikie kutishwa na vyombo vya ulinzi wakati wa maandalizi na wakati wa uchaguzi wenyewe. Ukatili dhidi ya wanasiasa na raia ni matendo maovu ambayo ni lazima yakemewe na yakomeshwe katika nchi yetu. Sisi sote ni ndugu na watoto wa Mungu, Mungu Baba Muumbaji. Tuheshimu na kuzitii amri za Mungu, hasa amri ya kulinda uhai wa mwingine. Tunawaalika raia wa Tanzania waongoke, watubu na kumrudia Mungu, wakiamsha na kuimarisha, kuenzi uhai, kulinda uhai na kutetea uhai katika awamu zake zote.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.